SikukuuJAMUKAYA tunakula bata la mafanikio. Bado tuko katika eneo la soko la Nguzo Nane. Wafanyakazi wa Jambo FM leo tumeshiriki usafi kama mojawapo ya kazi ya kijamii hapa kuelekea kilele cha SikukuuJAMUKAYA tarehe 10 ya mwezi wa 6. Ninaye meneja mkuu wa Jambo FM Nickson George. Yeye atatueleza kwa nini leo tuko hapa.
Tuko hapa kwa sababu ya kufanya jambo la shukrani. Kama tulivyokuwa tumeeleza kwamba safari ya jambo la shukrani imeshaanza rasmi, ikiwa ni mwendelezo wa matukio mbalimbali ya kuzidisha ile thamani ya shukrani tuliyoitoa kwa wasikilizaji wetu na wanajamukaya kipande hii ya Shinyanga, kuonyesha jinsi gani tunathamini kile kitu wanachokifanya, lakini pia kuthaminisha kazi walioifanya, kutusaidia kuweza kupata kifaa chetu chenye siri za burudani, lakini pia kuweza kusherehekea ushindi wa walichokifanya, na pia na ushindi wa kazi na biashara ambazo wanazifanya. Tunaamini kabisa kwamba wafanyabiashara katika maeneo ya masoko ama maeneo ya masoko ni maeneo muhimu sana ambayo Jambo FM mkoani Shinyanga inasikilizwa sana. Tukasema basi wenzetu wa Nguzo Nane au soko la Nguzo Nane wawakilishe masoko yote yaliyo katika mkoa wetu wa Shinyanga na kanda ya Ziwa zima, na ndio maana tukasema basi tuanze hapa leo tuweze kuonyesha jambo la shukrani, na tumefanikiwa.
Labda ni kwa nini tumeanzia sokoni na si maeneo mengine?
Kama nilivyosema kabisa kwamba tulijaribu kuangalia sehemu ya haraka yenye impact. Kwa hiyo kwanza ni ule uharaka wa ili eneo. Kwanza ni eneo la karibu, lakini pia wingi wa wafanyabiashara. Ni moja kati ya masoko ambayo yana wafanyabiashara wengi, lakini pia yana mwingiliano wa wanunuzi wa bidhaa mbalimbali wa soko hili. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kigezo moja hapo.
Jambo FM tumekuwa wa pili mara baada ya jeshi la wananchi kwa baada ya miaka 3 kama si 4 kushiriki usafi na wafanyabiashara wa hapa. Wewe binafsi umeichukuliaje hili?
Mimi nimechukulia kwa ukubwa zaidi. Nimechukua kwa ukubwa zaidi na imeonyesha kiasi gani kwamba tunaweza kuwa ni chombo cha kwanza cha habari. Ndicho nilichofurahia kwamba sisi tumekuwa ni chombo cha kwanza cha habari katika ukanda huu wa Ziwa kuweza kufanya kitendo hiki ambacho tumekifanya, na tumekifanya kwa moyo kabisa. Na nishukuru tu timu nzima ya Jambo FM. Kiukweli hamjaniangusha. Nimependa namna ambavyo watu wameweza kuparticipate, kila mtu kwa nafasi yake, kuhakikisha kwamba soko hili limekuwa safi. Tumeacha kitu, tumeacha alama. Tumeona watu ambavyo wameonyesha tabasamu, wamefurahishwa. Na lakini pia imetuongezea uaminifu. Na hii sio mwisho, bali ni mwanzo wa sisi kama Jambo FM kushirikiana na uongozi wa soko la Nguzo Nane, lakini pia uongozi wa masoko mengine kukaribia kuja Jambo FM kwa wakati wote wakiwa na jambo lolote, kuona kwamba kiasi gani tunaweza kushirikiana katika uboreshaji au kuondoa changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wafanyabiashara, lakini pia zinakumba masoko mbalimbali. Sisi kama chombo cha habari tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tuna support kila ajenda ya maendeleo ambayo inafanyika katika eneo hili, kwenye maeneo ya masoko ya mkoa wetu, kwa sababu dhima namba moja ama jambo namba moja ambao sisi tunajitoa nalo ni kuhakikisha kwamba Jambo FM kuwa sehemu ama chombo muhimu cha kuleta maisha bora, maisha fresh kila siku kwa watu wote wa mkoa wetu wa Shinyanga na pia na kanda ya Ziwa.
Nini wito wako?
Wito wangu ni kwamba makampuni mbalimbali, taasisi binafsi na za serikali kuangalia namna gani kuweza kutafuta kujitoa kwa ajili ya kusababisha vitu vya maendeleo, kwa sababu sisi tendo la jambo la shukrani tulilofanya leo ni kwa sababu tu tunajua kabisa usafi wa mazingira ni muhimu kwa afya ya mwanadamu. Uchafu wa mazingira unaweza kusababisha magonjwa kama vipindupindu na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na uchafu. Sehemu inapokuwa na magonjwa mengi, na maana uzalishaji unapungua, kwa sababu watu wanatumia muda mwingi kwenda mahospitali, kulala majumbani na vitu kama hivyo. So tunapofanya usafi ni vizuri kwa sababu inasaidia kuondoa mazingira ya magonjwa mbalimbali kuweza kujitokeza. So tuache makampuni mbalimbali. Tunajua kwanza hii ni agenda ya serikali kuhakikisha kwamba miji inakuwa safi. Kwa hiyo tukiwa kama taasisi binafsi na za serikali tuangalie namna gani ya kuweza kujitoa ama kutengeneza mazingira ya kuwa tuna push masuala ya usafi katika maeneo ambayo tunaendesha biashara zetu kama sisi ambavyo tumefanya hivyo. Kwa hiyo wito wangu ni huu, niongee na marafiki zangu ambao ni manager wa makampuni mbalimbali na taasisi za serikali ambao wako katika mkoa wa Shinyanga, tuangalie namna gani ya kuweza kutumia nafasi zetu kusupport ama kusaidia Serikali ya ukianzia kuanzia serikali ya mtaa, serikali ya kata, serikali ya wilaya, mpaka mkoa, ili kuweza kuhakikisha kwamba hivi ajenda hii inaweza kukamilika, kwa sababu kama mkoa ukiwa safi, ina maana mikoa ya karibu itakopi, mikoa mingine itakopi, kisha kopi nchi nzima inakuwa safi.
Asante sana.
Nakushukuruni sana.
SikukuuJAMUKAYA, tunakula bata la mafanikio.